Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Alikiba pamoja na mwanamke wake, kipenzi chake, rahazizi wake, nyonga mkaliaini wake, na hii ni baada ya Alikiba bwana kuwa ametoka kwa kuachana na mwanamke wake yule wa ndoa kabisa. So ameingia katika mahusiano na huyu bidada, na Juma Lokole hapa bwana amepost hapa video akiwa na enjoy na nini na hapa Juma Lokole akaja akasema wameendana lakini tuacheni majungu jamani. Wameendana lakini tuacheni majungu jamani. Yakasa kwamba tupo hapa tumekaa, anasema ataondoka bila kuoga. Yakasa kwamba hivi Alikiba si ameoa? Yakasa kwamba Maua Sama vipi tena? Yakasa kwamba mbona unatufokea wenzio? Kwa sababu kwamba Kiba kapata ka Vitz old model. Yakaja akasema pia kwamba baada ya Cox dawa yao kuna wewe. Haya bwana. Yakaja akasema pia kwamba hata wasipoendana hatuna la kuwafanya, cha msingi tutafuteni pesa tu. Huyu akaja akasema pia kwamba kwa kweli leo najionea naumwa. Anasema kwamba huyu wa pili naona anakisiwa na Kiba mwingine WhatsApp. Anasema kwa kweli leo najionea naumwa. Huyu wa pili naona anakisiwa na Kiba. Wengine WhatsApp. Anasema mwingine WhatsApp pia kaweka. Basi naona moyo wangu unataka kuchomoka hapa. Okay. So huyu hapa anasema kwamba by the way huyu ni Raytox ndo ameandika hii comment kwamba leo anajionea vitu. Anasema huyu ni wa pili ambaye anakisiwa na Alikiba. Kuna mwingine ameweka WhatsApp akiwa pia anakisiwa na Alikiba. Sasa huyo wa WhatsApp ni nani? Juma Lokole akamwambia hebu njoo kwanza hapa. Raytox akasema nakuja. Sasa kwamba Raytox toa dukuduku lako tujue. Huyu akaja akasema pia kwamba hebu taratibu jamani, bado tunakuhitaji. Huyu akaja akasema pia kwamba anayemjua huyu mdada amtagi. By the way, kuna wengine ambao hawamjui lakini anaitwa Mr. Nkulo. Eti Mr. anaitwa Miss Nkulo au unaweza kumuita Melanin. Real Melanin ndio jina ambalo anaitumia, real underscore Melanin. Naona bwana ni mdada fulani hivi mrembo, hana mambo mengi by the way pia. Ni mdada ambaye katulia, hana mambo mengi. Huyu akaja akasema pia kwamba niliumia siku nilivyoona yupo na Maua Sama, nikajisemea hawa kaka zetu wanakwama wapi? Maana yule mwingine ana Zuchu mademu kwamba maana yule mwingine ana Zuchu mademu wana sura ngumu kama boli la utopolo. Bora Alikiba ajaniangusha, ila Diamond kakwama sana. Huyu akaja akasema amekwama wewe, anasema kwamba umekwama wewe usiyejielewa. Kwa sababu kwamba mjinga wewe, mimi sijakwama, nina bwana handsome na ninatamba naye. Usikute utakuwa na sura kama ya Maua Sama, ndio maana una hasira kweli kweli. Alafu mimi nimecomment kwa aliyeposti, wewe unakuja kuniingilia kama nani wewe? Yakaza kwamba unanichekesha wewe. Alafu nilijua tu ni mwanaume, kumbe wewe ni mwenzangu mwanamke. Anasema kwanza nikuulize, hivi hawa wanaume uliowataja wana nini cha ziada na wana kwamba au wana sehemu za siri za dhahabu? Anasema kwamba basi dhahabu imezoeleka au wanazo za almasi kiasi kwamba zinachagua. Haya bwana, akaja akasema au ni ushamba wako tu wa kushobokea kuona hao ni watu wa ajabu sana. Kwa taarifa yako tu, hao ni wanaume wa kawaida sana, hawana jipya chini ya jua. La mwisho, wanaume sasa hivi wamehamia huko kwenye, kwamba wanaume sasa hivi wamehamia huko kwenye uzuri wa sura, sijui shape, kwamba wamehamia huko kwenye uzuri wa sura sijui shape, kwa sababu hao watu ni dampo, kila mtu anatupa takataka yake. Nimekujibu kistaarabu kabisa, yajayo yanafurahisha. By the way, hapa wameanza kubishana na huyu hapa anasema Wanaume kwa sasa hivi wamehamia huko kwenye uzuri, lakini alikuwa maanisha kwamba labda wamehama huko kwenye uzuri wa sura na shepu kwa sababu wanajua hao ni dampo. Sasa kwamba huyo demu ni mzuri sana tena mno, anasema na rangi yake brown skin. Yakasa kwamba anasemaje? Anasema kwamba na mashavu ya Hollywood kama Msomali fulani hivi, rangi yake mashallah, nampenda sana. Anafanana na modo fulani hivi. Anasema kwamba ila huyu Gen Z amezeeka siku hizi. Okay, by the way. Yakasa pia kwamba Mama Kijacho atatoa mimba Juma. Mama Kijacho atatoa mimba Juma. Kwa sababu kwamba kuna ngoma mpya ya Alikiba inakuja. Anasema kwamba unafikiri Alikiba mjinga akuoneshe bebi wake, sio kweli. Haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba maskini Nifa. Huyu akasema kwamba ongeza mwanga kidogo jamani, sijamuona huyo mdada vizuri. Huyu akaja akasema pia kwamba mdada mzuri sana. Wangapi wamefurahi kama mimi kuona King akiwa penzini? Akasema kwamba sema wadada bwana wanatoaga wapi nguvu za kujishaua na bebi na bebe wenye wanamiliki pisi kama kijiji. Yeah, so huyu hapa anasema kwamba wadada wanatoaga wapi nguvu za kujishaua na wanaume ambao wanakuwa na pisi nyingi kama kijiji. Penda umo mano kuwa kijiji na wewe pia ni mmoja wa vijiji. Kwa sababu kwamba ndo una kwamba ndo tunaambiwa huyu dada ni mzuri. Kwa sababu kwamba ni karembo kweli kweli, ukisikia chocolate color ndo hiyo. Kwa sababu kwamba huyu sasa kamtuliza Kiba, hakuna tena vya pembeni. Huyu akasema pia kwamba anasema kwamba ila this world is not fair. Mwanaume anagoma kutoa talaka ili mwenzie awe free. Kuwa kwamba ili mwenzie awe free kuwa na yeyote, ila yeye anaenjoy kwa kwamba ila yeye anaenjoy hawazi kwa lolote. Anasema kwamba anamtaka yeyote kwamba anakuwa na yeyote amtakaye. Hii haijakaa sawa kabisa. Alikiba ampe talaka mkewe.